Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewataka Watanzania kujiandaa kukata bima ya afya kwa wote wakati serikali ikikamilisha utaratibu wa kuwasilisha muswada wake bungeni, kwa kuwa kuwepo kwa idadi kubwa ya wachangiaji kutasaidia kupungua gharama za mtu mmoja mmoja. Mwanahabari wetu Jacqueline Selemu ana taarifa zaidi.
Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini na kutaja viwango pendekezo baada ya mswada huo kuwa sheria.
Kwa hiyo kwa watumishi ambao wako katika sekta rasmi ya umma na sekta rasmi binafsi itakuwa ni 6% ya mshahara. Na hii tumefanya mashauriano ndani ya serikali, ni kama vile mtumishi anavyochangia NSSF na WCF. Kwa mtu au kaya ambazo haziko katika ajira isiyo rasmi, ambapo ndio Watanzania wengi. Kwa hiyo hii kiwango tutakuja kukiweka kwenye kanuni. Na kwenye kanuni sasa hivi, na wala nisiwafiche, tunazo kama makisio ya awali. Amesema vizuri Konga, kutokana na experience ambayo tumeipata kwenye ICHF na NHIF. Lakini mswada haujasema ni kiasi gani. Lakini tukipitisha mswada, maana yake tunaenda kutunga kanuni, na kinachopendekezwa sasa hivi kwa kaya ya watu 6 kinapendekezwa, kiwango kitakachopendekezwa ni kama 340,000 kwa kaya ya watu 6. Lakini kwa bima ya afya hii ambayo ni standard benefit package.
Katika kikao hicho cha wahariri wa vyombo vya habari walipata nafasi ya kuuliza maswali juu ya mswada huo na kupatiwa majibu.
La Mheshimiwa Waziri kutunga kanuni, kuna maneno so vague katika kutunga sheria mengi ambayo yanasema yoyote yoyote yoyote. Hapana, katika kutunga sheria ukiacha hii mlango uko wazi sana, unaweza ukaleta shida. Tuwe specific, tuna address nini?
Akitaja leseni ya biashara, leseni ya udereva, visa, lakini kuna Watanzania ambao ili maisha yao yaende hamna wanachohitaji kati ya haya hata kimoja. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba yani mtaacha watu wengi nje. Sasa mimi nilikuwa na shauri labda baadhi ya vitu muongeze ambavyo mnaweza angalau mkawa capture watu.
Ocean Road pale unaenda kwa tatizo la saratani, lakini mgonjwa anakuwa ni mahututi, anatakiwa kupata huduma za ICU. Anatolewa Ocean Road, analetwa Muhimbili. Una riski maisha na foleni za Dar es Salaam. Sasa hivi hata mgonjwa wa saratani atapata huduma za ICU za wagonjwa mahututi ndani ya Ocean Road.
Dr. Baghayo Saqware ni kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA ambaye amesema.
Na itachukua watumishi ikiwemo wa madaktari kutoka Wizara ya Afya na sehemu zingine ambapo watumishi wapo ambao watasimamia quality. Kwa hiyo hatuna muda wa kujifunza kwa sababu ni kuswitch tu kutoka taasisi fulani wanakuja kwenye hiyo directorate na usimamizi unaendelea.
Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa bima ya afya NHIF Bwana Bernard Konga akaelezea namna watakavyopambana na watu watakaokuwa wadanganyifu.
Sisi tunaweza tukawa sio waaminifu. Kwa hiyo kwa wananchi, kazi kubwa inafanyika kutoa elimu, usitumie kadi, usimpe kadi mtu asiye nayo na vitu vya namna hiyo. Lakini tunakoelekea kwa idadi kubwa ya wanachama tunaotarajia, mifumo ndio itakayotutoa kwenye utambuzi wa mwananchi ambaye anastahili kupata huduma hizo.
Kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili kilikofanyika kikao hiki, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.